Ya mwisho wakati ya maandamano ya opposition ama wakati ya maandamano ya Raila Odinga na timu yake, so unajua kenye ulikuwa unataka kufanya, kama tungekuwa erefu ama tungekuwa pale, eh? So unajua kenye ulikuwa unasukuma, sasa hii tungekuwa na nchi, alafu sasa hii unajifanya, eh? Ndugu yangu, ni vizuri tumekunyamasia sana. Ukiongea umekuwa ukiongea, umeongea, you know what you want to did. Hata pale Serena ulikuwa unasukuma, ingefanyika kenye ulikuwa unataka kufanya leo, hatungekuwa na nchi wewe Wamunyoro. So please, penye uko nyumbani, you are comfortable, that's where you are supposed to be, kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi, kwa sababu wewe you are a very dangerous man, na Mungu si Athumani. That's why uko nyumbani.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Oscar Sudi kuweza kufichua Rigathi Gachagua alitaka kumuua Raila Amolo Odinga. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Oscar Sudi ameweza kufichua ama kulink pia audio ambazo zinasikika Rigathi Gachagua akiamrisha uuaji wa Raila Amolo Odinga. Ameweza kuongea wakati wa maandamano ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kuvamiwa. Basi Oscar Sudi ameweza kufichua na kusema jambo ambalo lilikuwa linaendelea, ambapo Rigathi Gachagua ameonekana kuweza kukana mashairi yale na kuweza kusema ni njia wanatafuta ya kuweza kummaliza kisiasa, ambapo wanamuogopa zaidi na zaidi. Wakati huu ameonekana kuweza kuvuma zaidi. Oscar Sudi aliweza kuongea na kufichua mambo mawili matatu ambayo Rigathi Gachagua aliweza kujibu hivi.
We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima, akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Because even if he keeps on calling us tribalists, we had our own candidate called Mwaura Waihiga on the ballot. We never voted for him. Had we been tribal the way he is saying, we would not have voted for him and Raila Odinga. We would have gone to Mwaura Waihiga. So the fact that he is having a problem with the people of this region, his own creation, by cheating them, by deceiving them, by abusing them, he can't call them tribalists. We are in working with all Kenyans across the country. And this community is not tribal. And if we had been tribal, he would not be president today. Ukirwo kaina. Eh? Unajua kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili, tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma magekira mutingo gatagatĩ ka magũrũ. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, na kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama.
Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni. Ndio nimesikia maoni ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But in the meantime, when I'm here in Meru, I want to say that we have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa meki